Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maashara almu'minin, katika masiku haya kuna janga kubwa ambalo kwamba limempiga butwaa kila mmoja wetu, sawa Waislamu au wasiokuwa Waislamu, nalo ni janga la ugonjwa wa corona. Na Sheikh AbdurRazzaq Al-Badr hafidhahullah ta'ala akona makala imeandika waqafat 6 ambazo kwamba Muislamu ataka azingatie kuhusiana na huu ugonjwa wa corona. Labda tumsikilize ndugu yetu tueleze katika hizo sita, moja tu ile ambayo kwamba pengine itakuwa ni muhimu zaidi tuiangazie leo, Waislamu waitilie maanani. Naam.
Kweli kadhia au maradhi ya corona ni kadhia ambayo amat bil balwa na Waislamu kila mtu anafaa kutafuta asbab za hisia na asbabu maanawia katika hii kadhia ya corona. Na moja katika yani wakfa ambayo ilinitwanga sana ama ilikuwa ni muhimu na ni sahali kwa kila Muislamu, alitaja wakfa ya kwamba sisi tuko ahwaj, tuko sana kuhitaji hifdhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na kuipata hifdhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja Sheikh AbdurRazzaq katika hadithi ya Ibn Abbas, anataja wakfa muhimu.
Yes,
Anasema, anamwambia Ibn Abbas baada ya kumbeba huyu kijana, anamwambia ya ghulam, anasema mimi nitakufundisha maneno. Na mwanzo katika hii wasia anasema nini? Ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Tukichukua hizi asbabu ambazo ni zingine maanawia, mtu kuvaa mask, mtu kunawa, mtu kusanitize vitu sehemu, ni asbabu, lakini kuna hii sababu kubwa ambayo ni kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
kubwa zaidi. Naam.
Na Ibn Rajab kuna kitabu inaitwa Nuru Iqtibas kusherehesha hii kitabu ya nini, hii wasia ya Ibn Abbas, na Muislamu anafaa isome.
Hii hadithi. Tayeb, maana ya kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah yahfadhka, iko wazi Allah atatuhifadhi na kila ambalo kwamba tuliogopa, lakini sasa Muislamu kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Naam. Ibn Rajab ametaja kumhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametaja na khulasa ya kwamba ni kuhifadhi hudud zake. Kisha aiwa, kuhifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kushikamana na maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake, na kuhifadhi mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuhifadhiwa kama swala.
yani uelezo wa Uislamu hudud za Allah
Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Hafidhu ala salawat ايش
ala salati salatu wassalam.
wa salatul wusta. Ni kwamba hii ni kuonyesha hii ni jambo la kwanza la kuhifadhiwa. Jambo la pili la kuhifadhiwa, alayhi salatu wasalam asema mtu yote ambaye atahifadhi mabaina ish
Ma baina lihiyatayhi ma baina fakhidhayhi.
lihiyatayhi wa fakhidhayhi, dhamina atamdhaminia nini?
Naam,
Pepo.
yani atakayehifadhi ulimi wake na uchi wake na jambo la haramu,
Hii ni jambo na uchi wake. Na alayhi salatu wasalam amekuja kusifu mtu ambaye kwenye kuhifadhi udhu, anasema wala yuhafidh alaiha illa mu'min.
illa mu'min. Udhu pia ni jambo la kuhifadhiwa.
La kuhifadhiwa, kuhifadhi viapo vyetu, wahfadhu aymanakum, hii zote
Naam, aimanakum, mtu asiape bila haja, wala asiape akiwafanya anaongea urongo.
aiwa, anaongea urongo. Yani kadhia la kuhifadhi, ya kwamba kuhifadhi hudud za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika asbab muhimma jiddan ya sisi kuhifadhiwa na hizi afa ambazo zinatukumba sisi Waislamu, hasatan hii maradhi ya corona, ya kwamba kabla tukung'ang'anie hizi asbab zingine, hili kubwa la kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kuangazia, ndio msingi katika kuhifadhi kupata hifadhi
Naam, ndio msingi kabisa yani. Naam, bila shaka, kwa sababu zile hisia hazifanyii kazi isipokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
biidhni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadha huwa. Naam, maashara almu'minin, tukifupisha hizi point amezitaja al-akh jazakallahu khair, ni kuwa kuhifadhi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza, kuhifadhi makatazo ya Allah azza wa jalla kwa kuyaepuka, na kuhifadhi kila jambo ambalo kwamba limekuja kuguswa lenyewe na kutajwa kwa lihifadhiwe, kama vile sala zihifadhiwe, kama vile udhu uhifadhiwe, kama vile ulimu uhifadhiwe na madhambi, kama vile uchi uhifadhiwe na mengine ambayo kwamba al-akh ameyataja.
Na viapo kweli.
Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kwenye hili na atuhifadhi na kila shari na kila jambo la balaa na jamii almuslimin.
Amin.
Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.